بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن بدر حفظه الله. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى ما يقال عند الصباح. Na hapa atataja baadhi ya adhkar ambazo yapendekezwa kwa Muislamu kuzileta wakati wa asubuhi. قال رحمه الله تعالى: روى شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إذا قالها حين يمسي فمات دخل الجنة أو كان من أهل الجنة، نسأل الله من فضله. وإذا قالها حين يصبح فمات، أي فمات يومه، دخل الجنة. قال مثله انفرد به البخاري وغيره. وقوله أبوء لك بنعمتك، قال الهروي: أقر بها وألزمها نفسي، وأصل البوء اللزوم، وأبوء لك بذنبي أي أعترف طوعا، أي رجعت إلى الإقرار بعد الإنكار. قال الشيخ حفظه الله تعالى: قوله ما يقال عند الصباح. قول المصنف رحمه الله sema kile kinachosemwa anapopambaukiwa Muislamu na asubuhi, asubuhi ikiingia. Idraku almar'i lisabahi yu'addu ni'matun 'azimatun min ni'ami Allahi 'ala al-'abd. Mja kudiriki asubuhi baada ya kuwa amelala usiku, akadiriki asubuhi ni neema katika neema kubwa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Idh yassara lahu ar-rabb jalla wa ala an yakuna mimman adraka as-sabah wa kana min al-musabbihin. Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi kudiriki na kupata asubuhi na kuwa katika wale ambao wamepambaukiwa na asubuhi. Fakam min insanin bata ala firashihi wa lam yusbih, ni wangapi katika watu kila siku mtu yualala usiku asiifikie asubuhi, mauti yamchukue. Wangapi katika miongoni mwao watu ambao tuwajua, pengine mtu amelala tu kisha asiione asubuhi, wengi sana. Sababu watu wanapolala roho zao hutolewa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut. Kwa ile roho ambayo imepitishiwa kuwa ife, Allah huizuia, hairegei katika kile kiwiliwili. Wayursilu al-ukhra, na nyingine huziachia kwa sababu bado siku zake, ila ajali musamma, mpaka ifikie wakati wake. Kwa kuwa mtu amelala akapambaukiwa na asubuhi ni neema. Katika watu mashuhuri si miaka mingi iliyopita, Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah al-Qari, msomaji Quran, imamu Masjid an-Nabawi, alilala asubuhi watu wakamtangaza amekufa, hana chochote, rahmatullah alayhi, hakuna maradhi yote, amelala yalla, asubuhi kipambauka, rahimahullah. Na usiku wafurahikia mtoto wake wa mwisho kumaliza Quran. Mtoto wake wa mwisho kabisa mdogo amehifadhi Quran, amemaliza. Usiku akala asha pamoja vizuri na watoto wake wakafurahia, kumbe ndio yuwaga Imamu Masjid an-Nabawi. Asubuhi as-salatu ala al-mayit, kaswaliwa kazikwa, rahmatullah alayhi. Kwa hii mifano tuna mingi mingi sana. Kwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe tukaupata ule mchana, tukaona asubuhi, ujue wallahi ni miongoni mwa neema kubwa Allah amekupa ambao watu wamekosa. Si kuwa ni haki yako uona kuwa lazima nikilala usiku nitaamka asubuhi. La, hii ni neema kutoka kwa Allah. فإذا أصبح المرء وهو بالصحة والعافية والنعمة والرخاء فليذكر نعمة المنعم جل وعلا عليه. Anapoamka mja asubuhi akiwa na afya yake, siha, Allah amempa neema mbalimbali. Kuna watu tukiamka asubuhi ana riziki yake ya msubiri, amewekewa asubuhi akiamka ana maji yake, achukua iwanwa, wengine maji yametiwa ndimu, sijui kama ndimau, mashaallah, asubuhi asubuhi iwanwa neema. Akitoka pale pengine ana chakula labda tende ama nini wala. Akitoka hapo Allah anamsaidishia tumbo lake sahali, akaenda akajisaidia chooni akatoka. Yani neema baada ya neema yamfuata, neema baada ya neema. Enda atawadha, aswali, alhamdulillah, hii neema Allah amekupa. Kuna wangapi neema kama hii hawana? Kisha atoka nyumbani kwake aelekea msikitini, aenda kuswali, amwabudu Mola wake. Kuna neema kama hizi? Wallahi yuko kwenye neema, huyu yuko kwenye ufalme ambao hauoni pengine mtu. Neema kubwa sana ambao wengi katika watu hawana. Kwa Muislamu amshukuru Allah, aikumbuka neema ya yule aliyemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi bihi asbah wa bifadlihi adraka as-sabah, kwa yule ambaye kwa ajili yake ampambukiwa na asubuhi, na mshukuru yule ambaye kwa fadhila zake amediriki ile asubuhi. Waliyaqul Allahumma bika asbahna ila akhir ad-du'a adh-dhikr. وليقل أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله, neema. Na wewe angalia mja akiamka huku yushukuru namna hii, unaona vile yuana raha raha kabisa. Kuna wengine akiamka jua lishatoka kuswali alfajiri, wala hashukuru neema za Allah juu yake, akitoka nkasirika tu, tembea, asalamu alaikum, nini baba. Kuna mmoja uza viazi vya karai jeuri kweli kweli, yenyewe uza viazi vya karai asubuhi, bismillah ya Fattah ya Razzaq. Ukija pale, vipi utaka vingapi? Nataka shilingi 20, utapata 10 tu wewe. Baba Kunani pia biasharani jamaa, hasira kweli kweli. Ushaswali alfajiri wewe, ushamtaja Mola wako asubuhi wewe, ukifanya hizi adhkar wewe waweza kuwa na mtu, hata mtu akakuudhi wacheka tu wewe, huko ni raha, Allah akupa utulivu katika moyo wako ajabu. Wengine atembea mfura tu wewe, kunani baba, umpewa kazi gani kubeba magunia asubuhi? Mbona unkasirika bwana? Kumbe ndani ya moyo wake na nini? Ana dhiq, ana dhiq ajabu, kwa sababu ya kutomshukuru Allah kwa neema mbalimbali alizompa, kutomtaja Allah. Hizi neema ukizikumbuka ukawa mshukuru Allah, wallahi moyo wako wapata ridha ya ajabu kwa Mola wako. Alhamdulillah, alhamdulillah, hii ni neema, alhamdulillah. Na kila unaposhukuru na Allah pia akuzidishia katika zile neema. Qala fayaftatihu sabahahu ويستهل يومه بالذكر والثناء على المنعم. Haya ndo maisha bwana. Asubuhi yako bwana waifunguza kwa kumtaja Mola wako, kumshukuru Mola wako. Asubuhi funguza na kumtaja Allah. وقد جاءت السنة النبوية المطهرة بجملة من الأذكار العظيمة التي يشرع أن يستهل بها المسلم يومه ويفتتح بها صباحه. Sema zimekuja katika sunna ya Mtume sallam jumla ya adhkar adhim ambazo yapendekezwa kwa Muislamu kufunguza nazo siku yake, asubuhi yake aanze nazo. Liyansahiba dhalika ala yawmihi kullihi binashati wal khairi wal baraka, ili kuanzia pale asubuhi ukianza hizi adhkar watembea nazo siku yako nzima, raha na baraka na khairi na nashat, changamfu siku nzima, kwa sababu umeanza na kumtaja Allah. Fasabahu qimatuhu adhima, asubuhi qima chake, thamani yake ni kubwa sana kwa Muislamu. Chunga asubuhi yako. فلا ينبغي أن يضيع المرء على نفسه هذه الفرصة الثمينة، haimpasi mtu ajipotezee nafsi yake hii fursa adhimu yenye thamani. Asubuhi bwana, asubuhi yako ikiamka vizuri, basi siku nzima itakwenda vizuri. Asubuhi yako ukiamka na ukorofi wako, basi ndio ule ukorofi utakufuata we mwenyewe, umejisababishia ukorofi, si laumu mtu. Jamaa amka tu hakuswali alfajiri, ndio yuanza siku hiyo. Kuna mmoja amekuja siku moja, niko ofisini, wewe ustaz, simjui mpaka leo, simkumbuki nani. Ankuja na kutafuta ustadhi, bwana nataka tuzungumze. Kuna nini? Asubuhi kama saa 3 hivi. Unani baba? Mimi bwana sijui ninarogwa. Vipi urogwa? Kila siku narauka bwana, wenzangu wote wapata vibarua, mimi sipati. Kazungumza wewe, akalalamika kuhusu maisha sana. Sasa mimi bwana nimeshindwa, nifanye nini? Swali la kwanza nimuuliza, unswali alfajiri wewe leo? Sema hasikuswali. Sasa wataka jawabu gani? Unswali alfajiri leo, mimi sikuswali. Wataka nini sasa? Yule anayetoa vibarua na riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ushamuasi kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha kwanza asubuhi wa muasi yule anayetoa riziki. Wewe vipi? Yani lau kama walillahi almathalu al'a, yule mtu pale ndo anayekupa kazi, kisha uenda pale wamtukana we, wamudhi, kisha ushamtukana we, kisha anambia nipe kazi basi. Subiri atakupa. Utakula makofi wewe na yule askari pale mlangoni, atamshike tupa huko nje wewe. Tena sikaribie tena hapo ofisini kwangu. Utafukuzwa, sio? Lakini wa binadamu, walillahi almathalu al'a. Wewe muasi Allah subhanahu, asubuhi kitu cha kwanza kabisa salatul fajr huswali, kisha toka eti atafuta riziki kwa yule anayetoa riziki ambaye amemuasi asubuhi, hajamsujudia, aenda tafuta riziki yake.
Tena namwambia una bahati wewe, Allah ni mwingi wa rehema, yuwapa pia wale ambao wakosefu pia yuwapa riziki, sijui wala wala nini waishi. Yani shukuru, bado Allah yuwakupa wewe riziki. Na hivyo unapomuasi na yuwakupa tena, shukuru wewe. Wewe atakana usiseme maneno wewe. Lakini usawa ni kuwa jiangalie wewe, alaka yako na Mola wako iko vipi? Jiangalie vizuri. Je, waswali? Wamshukuru Mola wako kwa neema mbalimbali anazokupa? Wamtaja Mola wako ya asubuhi? Hebu jaribu, amka mapema, tawadha, swali rakaa mbili kablia, nenda msikitini kaswali na jamaa. Ukimaliza kaa chini, fanya adhkar sabah. Ukimaliza kama kuna darasa kaa chini, sikiliza darasa ule muda kidogo, toka nenda kafanya shughuli zako. Kisha uangalie namna gani Allah atakavyokujalia baraka katika siku yako. Angalia, jaribu. Kwa wakati mwingine sisi ni maadui wa nafsi zetu, lakini hatujui. Mtu aweza kuwa alalamika, kumbe ye mwenyewe ajikusanyia uadui mwenyewe. Yeye ndiyo sababu ya kupata tabu katika maisha yake. Allah asema, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tapata tabu wewe. Na tena kuna wengine huwaambia, so wewe hujapata tabu bado, Allah akurehemu sana. Allah ni arhamur rahim, ampa kila mmoja riziki yake. Hata ukamuasi Allah akupa riziki yako, lakini chunga. Tena wewe ni Muislamu, chunga sana, sababu wewe wajua kuwa unachokifanya ni makosa, kisha waendelea. Kwa mtu achunge sana, asubuhi yake ina thamani sana, asiipoteze hii ngawira. Bal alayhi an yaghnama sabahahu bidhikri rabbih wa hamdihi, achukue fursa ghanima hii asubuhi yake kumtaja Mola wake na kumhimidi. Walinayati bilma'thuri 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha albab, na kuwa na inaya na kujishughulisha na kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam katika wakati huu. Pia hapa kuna wengine sasa khurafiyin, utamwona mtu na kijitabu amekitia mfukoni, sio kio kikitoto na hadithi za Mtume sallam na adhkari zilizotufundisha Mtume sallam, pengine labda na Hisnul Muslim, alhamdulillah, ahadithi zile za Mtume sallam. Jamaa na kitabu hapa akija kikitoa hivi, wasikia hii dhikri fanya mara 10,000, sio dhikri fanya mara 10,000 ngapi hizi. Akikaa akifanya hizo adhkar hata kazini hendi huyo, labda ibe ibe, sio wirdi ya nani, sio wirdul Haddad, wirdi sio tuko gani, sio wirdi ya tariqa gani. Hii yote weka kando, weshi kama na wirdi Nabii sallallahu alaihi wasallam, kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wachana na mambo ya kikhurafi khurafi. Kuna watu mpaka leo bwana, yani vile watu waelezewa kuhusu sunna za Mtume sallam, zawafikia watu kila mahali, watu wasikiliza, waelewa sunna. Ye mpaka leo ang'ang'ana tuna kijitabu pengine labda ampewa na babu yake cha zamani, wale watu walikuwa hawaelewi, maskini hawajui, yeye anacho tu ameng'ang'ana. Mimi na hiki changu kina nini? Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah yahdik anta. Ya akhi, Mtume sana mankuwekea adhkari hizi hapa, ankufundisha. Wewe wataka nini zaidi ya hivi? Wataka nini wewe? Uambiwe nini uelewe katika asri hii ambayo walillahi alhamdu wal minna? Leo utasema nini kuhusu adhkar ambazo zimethubutu kwa Mtume sallam kuwa huna? Vitabu kila mahali vyauzwa, alhamdulillah. Wakati mwingine vyatolewa bure, vyaganyizwa. Chukua Hisnul Muslim ile, itie mfukoni hapa, tembea naye. Asubuhi toa fanya adhkar zako, baada al-asri toa fanya adhkar zako, tia mfukoni, tembea nacho daima. Pengine labda wakati mwingine ukikaa bure bure hivi, ukikumbuka kile kitabu utakumbuka kumtaja Allah, badala ya kufanya upuzi na kupitiwa na wakati bure bure. Kwa hivyo na pia adhkar, angalia zilizothubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال وهذه الأذكار المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم فيها من الخير والبركة ما يعود على المرء بالعوائد الحميدة والخيرات المباركة في يومه بل في دنياه وأخراه. Hizi adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna khairi na baraka. Khairi na baraka inamrejelea mja kwa marejeleo mazuri Na khairi nyingi na baraka nyingi katika siku yake, bali katika dunia yake na akhira yake. Ni ngapi katika adhkar ambazo Mtume sallam ataja hii fadhila yake kuwa siku ya kiyama ukija una kadha wa kadha wa kadha, lau kama utakufa baada ya kutaja hii dhikr katika mchana wako, basi wewe una kadha wa kadha wa kadha, una janna, una hiki. Peo ya mtu bwana sijui atoka wapi huko, akwambia hii wirdi hii sijui wirdi ya nani hii, ukiisema hii ganjul arshi, wewe vipi, ina nini? Lakini si pale anatajua Allah ndiyo hatukatai, lakini wewe waacha, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Wewe waache ya Mtume Muhammad sallam, washikamana na mtu ambao ndani yake kuna maneno pengine ya kishirki, ya kibida, maneno ya makosa, kisha waje kuuliza lakini hii iko hii, hakuna. Nenda kwa ya Mtume sallam, achana nayo. Sasa nikifanyaje? Kitie kwenye kuni, chomle mbali huko, ushikilie ya Mtume sallam, baki na yale ya Mtume sallam. Kuna makosa katika maelezo hayo? Hamistaki ya Mtume sallam. Sasa si wewe mwenyewe, mimi nitaka ya Sheikh la tariqa, tariqa yetu ya Mtume sallam sisi. Kama ni hizo tariqa, sisi tariqi yetu ni ile aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul, ndio hizo turuq hizo. Fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bi la'allakum tattaqun. Huu ndio wasia Allah alitupa sisi. Tariqa yetu ni ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna yeyote atatuambia mfuateni mimi, wewe nani? Hata akiwa mwana wa chuoni wa sunna hawezi kusema hivyo kuwa lazima tufuate tariqa ya shekhe fulani. Hawa maulama wa sunna wote tuelekeza kwa nani? Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah al-ma'sum. Hakuna dhikr katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii vipi, iko sawa ama iko sawa? Hakuna, zote ziko sawa. Kwa nini uelekee kwengine waacha hii baraka na khairi ya dunia na akhira? Wa idha istahalla almuslimu sabahahu bihadhihi aladhkar hufidha wa wuqiya wa kufiya wa u'ina wa suddida fi a'malihi. Muislamu akishikamana hizi adhkar asubuhi na jioni atahifadhiwa na atatoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mna wasiwasi sasa, watu waishi wasiwasi, maradhi yalozuka na nini, kuna mabalaa mbalimbali. Na Mtume sana ashakwambia ukisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim lam yadhurruhu shay, hadhuriwi na chochote. Kimbia huko kimbia huko, kumbe wewe una dhikri ukisema mara tatu tu Allah kuhifadhi. Allah atakuhifadhi mara tatu tu, asubuhi sema mara tatu na jioni sema mara tatu. Allah atakuhifadhi na mabalaa ya wanyama, wadudu wabaya, atakuhifadhi na makoronya ya na nini yote haya. Corona sio watu ogopa, fanya adhkar as-sabah wal shikamana nazo, pamoja na kufuata sababu, jichunge, lakini fanya adhkar, Allah atakuhifadhi, atakutosheleza. Na hata likikupata lile janga itakuwa athari yake ni dhaifu, athari yake dhaifu, kinyume na yule ambaye hafanyi adhkar. Wewe ukipatwa watu waanza kukuaga kwa pale kwa mbali, tena ile kwa mbali, vipi uko aba na maasalama mwana, kwa mbali kunitie dua. Hata watu wakukaribia huko watu mbali kabisa. Utakuwa onyesha watu tu kwa ishara, wakuangalia kwenye kioo ya nini? Na una njia Muislamu, alhamdulillah, Allah amekupa. Qala wa u'ina wasuddida fi a'mali, na asaidiwa na kuelekezwa katika usawa kwenye mambo yake anayoyafanya. Waburika lahu fi yaumi, siku nzima baraka tupu. Mngelikuwa mjua watu wa adhkar sabah al-masaa wanavyoishi na raha nyinyi. Kuna watu wakiona tunketi kwenye madarasa tupuzi wale wanketi kule, tuomba muone hivyo hivyo, ndio tujijua wenyewe, wenyewe wajijua. Kuna wengine wana hivyo. Mzee mmoja kijana amwambia, wewe wafanya nini? Mimi nasoma elimu gani ya dini? Ndio alafu fanye kazi gani? Ajifanye yajua. Alafu fanye kazi gani? Wewe mwambie nitakuwa imamu. Kisha usikie jawabu. Kusudi tu njoo. Fanya kazi gani? Nitakuwa imamu. Kisha angalia kando.
Si yeye wafanye istihbal, istihza. Naam, nitakuwa imamu. Utasikia kazi gani hizo? Kazi za imamu kazi gani hizo? Kwa nini uswali? Maimamu ukiondoka msikitini utafanya nini? Watu wakisema haya tuswalishi. Ama ndio nyinyi Ijumaa kukosekana maimamu taswalia dhuhuri kila Ijumaa. Jamani, mbona hivi? Lakini wajijua wenyewe wenye kutafuta ilmu ile raha wanaoipata katika nafsi zao. Na zaidi hii ilmu ya halaqat, ikiwa fanya na amali, fanya adhkar sabah wal masaa, wasali faradhi na sunan, wafunga Ramadhani na funga sunna, ile nafsi yako mwaka mzima we raha. Mtu akwambia natamani mwaka mzima wa Ramadhani, kuna wengine we mwaka mzima ndio kama Ramadhani. Kama ni Qur'ani vile vile wasoma kila siku, alhamdulillah, talib ilm kila siku wasoma Qur'an. Kama ni saumu, alhamdulillah, kila saumu Jumatatu, Alhamisi, ayamul bidh, kuna munasibu wote wa saumu, Arafa, Ashura, wafunga. Uko kwenye neema, alhamdulillah. Allah tudumishe katika neema, tubaki wanafunzi hivi hivi maisha yetu, ushekhe wa utuko wengine, sibaki hivi hivi tu, na adhkar zetu za asubuhi na jioni, neema tupu, alhamdulillah, raha bila kelele za watu. Qala wa uqilat athratuhu, kama na makosa Allah atamsamehe. Wa hufidha lahu yawmuhu biidhnillah, na siku yake nzima atahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemhifadhia subhanahu wa ta'ala. Wa min jamili ma yurwa, niacheni nieleze kesho inshallah. Mimi nikizungumza kuhusu adhkar sabah al-masaa sijui kwa nini urefusha kidogo, naona kama ambaye bado sijaeleweka, lakini inshallah pole nitawaeleza kisa kizuri cha Ibn Mas'ud na asubuhi alikuwa akiichukulia vipi, na wale wema waliotangulia walikuwa wakiuchukulia vipi ule wakati wa asubuhi. Kisha uangalie wakati wao wa asubuhi na wetu. Je, sisi tuupeleka vipi? Tuko kama wao? Kama hatuko kama wao, basi tufanye bidii tujifananishe na wao, ndio tupate zile raha katika nafsi ambayo mtu, msione hivi hata hawa jamaa wanaokwenda mbio katika dunia hawana time na dini yao, hao wanaokwenda mbio hivi eti wao pia watafuta utulivu wa moyo, watafuta saada. Kila mtu atafuta saada, hata wezi pia. Aiba aona akipata ya haraka haraka atapata utulivu wa moyo. Humu humu tu upatikana. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa izungumzia nuru yake, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat, mpaka mwisho kusema yahdi Allahu linurihi, Allah humuongoza katika nuru yake yule anayemtaka. Pengine mtu akisoma hii aya akajiuliza, kwani hiyo nuru yapatikana wapi? Allah akajibu kwenye aya inayofuata akasema nini? Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkar fiha ismuhu. Wataka utulivu bwana, huko katika ibada, huko katika wewe kujikaribisha na Mola wako, wallahi utapata utulivu wa ajabu sana, hujauona. Kuna wengine hupata kuchelewa mpaka akasema, ah, nilikuwa wapi siku zote, kumbe ilikuwa mbure tu, kimi ilikuwa nakimbilia. Wote wakimbia watafuta saada, dhalim na madhlum. Maskini huku katika mabiashara kuna mwingine dhalim, mwingine madhlum, wote maskini watafuta saada. Lakini ambaye hatofuata ile njia sawa sawa hatoipata saada. Yote iko katika wewe kumtaja Mola wako, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile ndivyo moyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ndivyo alivyoumba. Na hii ni katika rehma za Allah kuwa ule moyo wa mwanadamu hautulizani mpaka urudi kwa nani? Kwa Allah. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, tatma'innu alqulub. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.